Karibu katika kipindi cha Saa ya Neema kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo maeneo ya Ilogi, Kahama, Shinyanga, Tanzania. Hakika wengi wamefunguliwa kupitia kipindi hiki, wengi wanashuhudia, na wewe nguvu ya Mungu itakufunika. Mtumishi wa Mungu hatumii vitambaa vya upako wala mafuta ya upako, hatumii miujiza feki, lakini nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kutumia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu imewafungua wengi. Wengi wamefunguliwa. Kwake maombi na maombezi ni bure. Anasema tumepewa bure, tunatoa bure. Karibu na Mungu akubariki. Endelea kusikiza kipindi hiki mpaka mwisho, hakika hautatoka bure. Mungu akubariki.
Inabaki zamu yako Bwana wewe mwenyewe kusema nasi. Kama unavyosema Bwana, kama ungekubali kuketi barazani pangu wakasikilizisha neno langu na walingewageuza njia zao. Baba mfalme wa falme, ni zamu yako sasa. Tunakuita mfalme, sema na maisha yetu sasa. Tunakuita Ebeneza, sema na maisha yetu sasa. Neno lako ni uzima, neno lako ni uponyaji, neno lako ni ushindi, neno lako ni utetezi. Baba, mchana wa leo neno lako likatetee maisha ya mama huyo. Mchana wa leo neno lako likatetee maisha ya baba huyo. Mchana wa leo neno lako likatetee maisha ya kijana huyo. Mchana wa leo neno lako likatetee mzee na mtoto pia. Kila mmoja mmoja aliyepata neema machoni pako Bwana kusimama katika kusanyiko hili, Bwana usimpite Mungu wa uzima, ajili ya madhihirisho ya neno lako, maana lako linaambatana na ishara, neno lako linaambatana na matendo makuu, neno lako linaambatana na ushindi, neno lako linaambatana na amani, neno lako linaambatana na furaha. Baba, asubuhi ya leo neno lako likaambatana na ushindi na furaha na amani na baraka na utetezi kwa wanao, kama unavyosema katika kitabu kile cha Zaburi ya 107, nao nasema ulituma neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Baba, mchana wa leo neno lako likawatoa nao katika maangamizi yao kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliokusudiwa mabaya, Baba, neno lako likabatilishe hayo makusudi ya mwovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, neno lako Mungu wa uzima likabatilishe mauti iliyotengwa kwa baba huyo, likabatilishe magonjwa yaliyotengwa kwenye familia hiyo, likabatilishe Mungu wa uzima maonevu. Mungu wa uzima, neno lako likalete ushindi, likawe ni amani, likafanyike mwili ndani ya maisha ya watu wako, kuleta ukombozi na utetezi kwa utukufu wa jina lako Yesu. Nami Baba najiweka wakfu mikononi mwako, kama ulivyonipaka mafuta Bwana na kusimama katika siku hii ya leo. Baba, ninaomba unitumie kama chombo chako kiteule, maana sina cha kunena kama wewe Bwana hujanipa. Nawe Bwana umekusudia kusema na wanao, mimi kama chombo. Baba, sema nao. Baba Mungu wa uzima, ukinitumia kama chombo chako Baba, ukiatia nia yako wala sio yangu. Baba, kinywa changu pitisha lako la moto, nitakase Bwana Mungu wa uzima, neno lako Baba likasimame. Roho Mtakatifu ukaachilie mafunuo yako, ukasema nao, ukasimame Baba kujidhihirisha na kujifunua na kulithibitisha neno lako kwa nguvu, ishara na maajabu. Ninakubariki Bwana nikisema asante, kwa kuwa Bwana utaenda kutenda zaidi aliyoyaomba. Wewe ni mwaminifu Bwana, utajidhihirisha kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ninakupa utukufu na heshima kwa kuwa Bwana wewe ni Mungu ambaye Baba unatenda. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu.
Nakupenda
Asante Bwana.
Yesu, Yesu nakupenda. Peke yako
Nakupenda,
zaidi yako
nakupenda,
Yesu, ninakupenda.
Nakupenda, nakupenda,
Sina
nakupenda
wewe
Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Inua mkono wako juu, moja juu juu juu, inua na wa pili tena, halafu gonganisha, tumpe Yesu makofi ya shangwe na utukufu. Haleluya! Utabarikiwa sana ukisema amen. Haleluya! Utabarikiwa sana ukichangamka kwenye ibada ya leo. Yako majibu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu mshike mwenzako mkono namna hii, shike tu mkono namna hii kwa ujasiri, mwambie yapo majibu leo, mwambie uwe tayari kupokea.
Gani kuniona? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jirani yako uliyekaa naye hapo, sijajua yeye anafurahije kuwa pamoja na wewe mahali hapo. Hebu muangalie. Ehe. Vipi sebule imefungwa au iko wazi? Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa kama sebule iko wazi, maana yake anafurahi kukuona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote katika yote, Yesu anafurahi zaidi kutuona tukiwa tumeketi hemani mwake. Haleluya. Kama unaamini hivyo sema amen. Kama unaamini huko mbinguni malaika wanafurahi kutazama ulivyoketi mbele za Bwana, sema amen. Kama unaamini kwamba watakatifu mbinguni wanasema kwamba hili kusanyiko linapendeza kama nini, sema amen. Haleluya. Amen. Lakini pia ninayo furaha kwa ajili ya baba yetu askofu na mchungaji wetu kiongozi ambaye Bwana amemwezesha kusafiri salama pamoja na familia. Nafurahi kumuona mama. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni abariki. Nimewasiliana naye kwa kama kwenye saa 3 na kitu. Na kama leo gari imetembeza baba. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa ananiambia saa 3 yuko Geita, anasema lakini inawezekana nitachelewa. Sasa unajua kwenye saa 5 saa 6. Lakini angalia Bwana alichokifanya, amemwezesha amefika mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akubariki baba kwa nafasi yao, watatusalimia. Najua wanazo salamu nyingi kwa ajili yetu. Haleluya. Lakini nafurahi pia kwa wote. Barikiwe Robert, pole pia kwa changamoto. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, naomba twende sasa tukajifunze neno la Mungu katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Shika Biblia yako vizuri, daftari lako vizuri na kalamu mkononi. Ambatana na mimi na ukimsihi Roho Mtakatifu akufundishe na ukisihi Roho Mtakatifu atimize kusudi katika huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi andika somo linasema hatua zako ziimarishwe na Bwana. Hatua zako ziimarishwe na Bwana. Hatua zako ziimarishwe na Bwana. Kitabu kile cha Zaburi ya 37 na ule mstari wa 23 hadi 24. Zaburi ya 37 mstari wa 23 hadi 24 nitasoma kama ilivyoandikwa. Naomba turudie wote hapo, tusome kwa pamoja, tukariri mstari huu. Hatua za mtu, barikiwe wewe, ongeza sauti sasa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Mstari wa 24 nitasoma. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana Yesu, ibariki neno hili katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze hatua. Hapa tunaona neno la Mungu linasema hatua za mtu zaimarishwa na nani? Na Bwana. Sasa nataka tuangalie hatua ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ni kitu ambacho nikitolee mfano gani au nitoe mfano mwenyewe, niangalie tu. Sawa? Halafu utapata jibu kwamba hatua ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hatua mfano nilivyosimama hivi, ninapotaka kwenda mbele lazima nipige nini? Hatua namna hii. Sawa? Hii ndiyo nini? Hatua. Amen. Kwa hiyo umeshaelewa. Sasa nataka nizungumzie hatua. Sasa hatua kwa macho ya nyama unaweza ukaona ni namna hiyo, mtu anapotembea anapiga nini? Hatua. Lakini kuna hatua kwa kila jambo. Haleluya. Kila kitu kina hatua. Amina. Kila jambo linaloendelea duniani lazima linapita kwenye kitu kimoja kinaitwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anapozaliwa hajaanza kutembea, lakini kuna hatua ambazo anazozipiga katika ukuaji.
Sinanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ule ukuaji ni hatua. Kama hapigi hatua amezaliwa, basi yule mtoto atadumaa, atabaki hivyo hivyo. Inawezekana wengine atasema ni mlemavu. Kwa sababu gani? Hapigi hatua ya ukuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila kitu ambacho kipo katika dunia ambacho kinaendelea, Bwana Yesu asifiwe, lazima kipitie kwenye kitu kinachoitwa hatua. Japokuwa hakitatembea kwa macho kama inavyotembea, lakini kwa muonekano wake wa maendeleo ya hicho kitu ndio kitaonyesha kuna nini, kuna hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, tunaweza tukaangalia hata kwa kanisa letu la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongea na baba askofu hapa atakwambia hatua za kanisa mpaka kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa mahali hapa anajua hatua za kanisa hili mpaka kufika hapa. Kwa wale wa kwanza kabisa watakwambia kwamba lilipokuwa linaanzishwa, lilianzishwa chini ya nini? Ya mti. Hapo ni kuzaliwa. Haleluya. Sasa kutoka chini ya mti kuja mpaka hapa tulipo leo, sio jambo ambalo limetokea tu kwa ghafla au kwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa mara moja likatokea tu. Zipo hatua ambazo kanisa limepitia. Haleluya. Lilianza likiwa halina kiwanja, hatimaye likamiliki nini? Kiwanja. Limetoka kwenye kiwanja, limeendelea kupiga hatua, hatimaye ukainuliwa msingi wa jengo. Aha, lilianza na watu wachache, aidha mbeba maono, hatimaye wakaanza kuongezeka, wawili, watatu. Hizo ni hatua. Haleluya. Hatimaye maono yakaendelea, msingi ukainuliwa, msingi umeinuliwa, hatimaye boma. Hizo ni hatua. Hatimaye kuwezekwa, hizo ni hatua. Hatimaye leo tuko hivi tunavyoona, hii ni hatua, na bado tunapiga hatua kwenda hatua nyingine mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni hatua za nini? Za kanisa. Leo tuko mahali hapa kwa sababu bado tunapiga hatua. Leo inawezekana tunajiona tuko wachache, lakini kadri kanisa likiendelea kupiga hatua kwenda mbele, itafikia sehemu yatakuja maono ya kwamba jengo hili linatupelea, tupanue. Haleluya. Aha, ukuaji wa kanisa, upigaji wa hatua ya kanisa. Leo tuna viti hivi, itafikia sehemu watu wengine wataanza kukaa chini, tutasema hapana, tuongeze, tununue viti vingine, maana tumeongezeka. Hiyo ni hatua, sema amen. Haleluya. Sasa kama unavyoona kanisa ambavyo nimetolea mfano, hivyo hivyo hata katika maisha ya mtu kuna hatua. Amen. Kwenye kila jambo, iwe ni kwenye huduma kuna hatua, iwe ni kwenye biashara kuna hatua, iwe ni kwenye ndoa kuna hatua, iwe ni kwenye familia kuna nini? Kuna hatua zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, ambacho inatakiwa ujue na uhakikishe kwamba hatua zako ziko sawasawa. Haleluya. Maana yake usipogundua kwamba kuna hatua ninapiga, unaweza ukajiona unatembea kumbe umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo hayaendi, unashangaa tu, kumbe kuna mahali umegota, hakuna kwenda mbele, umesimama, hatua hazipo. Kwa hiyo hatua ni jambo la muhimu sana kulijua na kuchunguza. Kama ni mtu ambaye una maono, lazima maono yako ya kuonyesha hatua zinazozipitia. Haleluya. Maono yasiyokuonyesha hatua, maana yake hautajua linaendelea au linarudi nyuma. Kwa hiyo maono yako yatakuonyesha kwamba hiki unachokitamani kufikia upo mwelekeo au mwelekeo haupo. Maana yake chunguza kwenye hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ni jambo la muhimu sana. Sasa ndio maana hapa neno la Mungu linasema hatua za mtu humfanyaje? Hunyoshwa na nani? Huimarishwa. Yes, huimarishwa na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ndiye anayetuimarishia hatua zetu. Ngoja hebu ninukuu hapa maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. 23 anasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye ipenda njia yake. Ajapojikwaa hata anguka chini, Bwana humshika mkono na kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mtu unaweza ukawa unaendelea katika mambo mbalimbali, Lakini katika ulimwengu wa roho hatua zako zimefanyaje? Zimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu angalia kwenye kitabu kile cha Zaburi 17 11 hadi 12. 17 11 hadi 12. Neno la Mungu linasema, sasa wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Kama mfano wa simba atakaye kurarua, kama mwana simba atokeaye katika maoteo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 uangalie vizuri. Anasema sasa wametuzunguka hatua zetu. Hapo ndio palipo na pointi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hawa watu kuna mahali wanaenda, hawa watu kuna mahali wanakusudia kufika, lakini maadui wanaangalia uwezo wa kuwazunguka, njia ya kuwazuia kwa urahisi ili wasifike mahali pale, ni kuwazunguka, kuzuia hatua zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuwazuia nini? Hatua zao ili wasiendelee. Maana yake ni sawa mtu ambaye anatembea anadhani pale mahali kuna njia, kumbe kuna ukuta. Lazima akifika mahali pale atagota tu, kwa sababu hakuna njia mahali pale. Atasimama tu, atake asitake, kwa sababu hata wewe kupenya kwenye ukuta labda uangushe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaweza katokea kwenye mambo ya mtu au kwenye mipango ya mtu au kwenye familia ya mtu au kwenye kazi au kwenye ajira ya mtu, ukasimamisha ukuta wa kuzuia hatua za mtu, ukasimamisha ukuta wa kuzuia maono ya mtu, ukasimamisha ukuta wa kuzuia maendeleo ya familia hiyo. Kwa hiyo unaangalia mambo yaendi kwenye macho ya nyama, unashangaa nini? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna maadui wamezunguka kuzuia hatua. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Na ukishagundua kwamba kuna mahali hauendi, ukitaka kujua hili, kuna mahali umefungwa, utaangalia kuna jambo mahali popote ambapo utachunguza kwenye njia zako, utaona kuna mahali kuna kigingi, hapo ndipo umefungiwa. Unaweza kukuta saa nyingine ni familia ina maendeleo vizuri, inaendelea vizuri, lakini kuna kitu kinakuwa kinatokea wakati ambapo mambo yanachanua vizuri. Unashangaa wakati ambapo unaona malengo yale yananyooka, unashangaa ghafla vinainuka mafarakano visiyokuwa na sababu. Vinapoinuka vile mafarakano, unashangaa mipango inanyooka inaanza kupinda. Kumbe mahali hapo hicho ndicho kigingi, wamekufungia hatua zako kwenye mafarakano. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mtu mwingine hatua zake zinafungwa na mipango na malengo. Mipango yake inafungwa kwenye magonjwa. Unashangaa mambo yanaanza kunyoka vizuri. Ndio maana unaweza kuangalia watu wengine wamepata hasara, saa nyingine hata ya kufilisiwa kabisa. Majumba yao unaangalia, ameenda amechukua mkopo benki, ana malengo, anahitaji kufanya biashara. Sasa kumbe kwenye mambo ya roho maadui wamesimama, wanaangalia hatua wanayotaka kuipiga ni kubwa, wanakamata hatua, wanafunga. Unashangaa ndio mkopo unaopata tu inatokea kesi, ndio mkopo unaopata tu unaanza kuuguza, ndio mkopo unaopata tu inatokea shida ambazo hazina njia ya ghafla tu, unashangaa uko kwenye shida fulani, yale malengo yote yanayeyuka, ile fedha inaingia kwenye mambo ambayo haukuwa nayo mpango nayo. Bwana Yesu atusaidie. Unashangaa mtu anaingia kwenye uhitaji ambao sio wa kawaida. Unashangaa mtu anaingia kwenye deni ambalo sio la kawaida, lakini kipindi anaenda kuchukua mkopo aliona hatua yake itapiga kwenda mbele, lakini ghafla unashangaa inakuwa ndivyo sivyo. Kwa sababu gani? Hatua zake zimekamatwa kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio unashangaa mtu nyumba inaandikwa inauzwa, inapigwa mnada. Kwa sababu gani? Alichukua mkopo. Lakini ukimuuliza kitu naenda kuchukua mkopo kuna malengo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwambia nilikuwa na malengo ya kufilisiwa. Hata kwambia nilikuwa na malengo ya kuharibikiwa namna hii. Wengine wamekimbia kabisa majumba. Nakumbuka tulikuwa na mtu mmoja Bukoba. Alikuwa tajiri, alikuwa ana majumba sehemu mbalimbali. Alikuwa na mashamba makubwa ya ndizi vijijini kwao huko. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana mabodaboda wengi pale, anawakabidhi pikipiki wanaendesha vijana. Lakini ghafla mambo yakavurugika, mipango ikaharibika, wakaanza kuchukua kimoja baada ya kingine, pikipiki zote zikaisha, majumba yote yakaanza kufilisiwa moja baada ya jingine. Jamaa akakimbia akaenda kuanza kukimbiza bodaboda ya kuachiliwa mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatua Ukishakamatwa mpendwa, huwezi ukaenda mbele. Haleluya! Utakuwa unapiga hatua kwenda mbele, wewe unaona unaenda mbele, unarudi nyuma, unakuja kuona matokeo tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaangalia mfano, kuna kitu ambacho watu wanakifanya wachawi, kwamba mtu anapotaka kulogwa, nadhani wako wanalisikia wanalisema, si ndio hivyo? Kwamba wanachukua nyayo za mtu. Mtu amepita mahali pale, wanamfuatilia, wanachunguza, wanazoa nini? Mchanga mahali alipokanyaga. Kwa sababu gani? Kwenye hatua hapo ndipo palipo na ushindi wa mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ukiangalia pia kwenye taifa la Israeli, ni taifa ambalo lilikuwa limebeba maono ya Mungu. Ni taifa ambalo lilikuwa limefanyika kuwa limbuko la kuzibeba baraka zote za Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo walikuwa na neema wao tofauti na mataifa mengine. Kwa hiyo taifa la Israeli tangia lilipoanzishwa, lilipoanza kupiga hatua kama taifa la Mungu, kama lingeendelea vile vile mwanzo mpaka leo, yawezekana kusinge kuwepo na historia ya taifa jingine ambalo lingekuwa na nguvu kuliko Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini shida ilikuja wapi? Adui akaanza kuhangaika na hatua za taifa. Angalia kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ile ya 4 mstari wa 18. Maombolezo sura ile ya 4 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Nisikia vizuri hapo? Wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Haya ilikuwa ni maombi ya nabii wa Bwana aliyekuwa anaitwa Yeremia. Anaangalia taifa la Mungu linavyoharibika, anaangalia taifa la Mungu lilivyoharibikiwa, limekengeushwa, limefikia sehemu sasa wamemwacha Mungu, wameanza kuabudu miungu, wanapuyanga kila mmoja kivyake, hawatembei tena zile ahadi ambazo Mungu aliwaahidi kuwafanya kuwa kichwa wala sio mkia. Sasa leo anaangalia, anagundua kitu kimoja katika ulimwengu wa roho kwamba tumeviziwa, wamekamata hatua zetu, wala hatuwezi kwenda tunavyotaka, wala hatuwezi kufika kwenye yale malengo tuliyonayo, wala hatuwezi kufika kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia. Tumekamatwa hatua. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wanatuvizia. Mtu anayevizia ni mtu ambaye anajitokeza kwa uficho. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye haji kwa wazi, ni mtu ambaye anategeshea. Mtu anayevizia kama mtu anapita njiani, atashangaa ghafla amekamatwa, lakini hataona kwamba ametokea wapi, kwa sababu yule mtu amejua kwamba anakuja kwenye njia hii, amejiandaa vizuri, anajua hapa hataniona mpaka atakapokuwa nimemkamata. Sasa ndivyo maana natumia neno kwamba wametuvizia. Maana yake adui amepenyeza njia ya kuweza kukamata nyayo za taifa la Israeli, kuwaingiza kwenye uovu, waachane na Mungu, ili watakapoachana na Mungu baraka za Bwana zikatike, ili watakapoachana na Mungu kusudi la Mungu juu yao libadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wameviziwa hawa watu, waliviziwa pasipo kujua, wakajikuta wamemwacha Mungu aliye hai, aliyebeba agano.
Tusaidie sana. Hiyo inatokea, unashangaa mtu akishasimama, akishasimamishwa, ndio tumesoma hapo kwamba kusudi lao baada ya kumsimamisha mtu wanafanyaje? Wanamwangusha. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Lakini leo, mchana wa leo, Bwana ziimarisha hatua zako katika jina la Yesu. Bwana aimarishe hatua zako za kiroho katika jina la Yesu. Bwana aimarishe hatua zako za uchumi katika jina la Yesu. Haleluya. Walioshikilia hatua zako aziachilie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Hatua zikikamatwa kuna hatari. Hatua zikisimamishwa kuna hatari. Mtu anapokuwa amesimamishwa kiafya, hatua yake zake za ukuaji wa kiafya zimesimamishwa, utashangaa kila kunapokucha ni mapishano ya magonjwa. Natoka malaria anaingia UTI, akitoka UTI anaingia kisukari, akitoka kisukari anaingia typhoid. Kwa sababu gani? Afya yake imekamatwa, hatua zake za afya zimezuiliwa, hawezi kwenda mbele. Kwa hiyo imekuwa ni lango la maadui kuja kuingia na kutoka, wanafanya anavyotaka. Kwa sababu gani? Hawezi kukua, hawezi kuendelea, hawezi kustawi, amesimamishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu chunguza hatua zako katika maisha yako. Je, unaendelea vizuri? Mambo gani yamesimama? Unaweza ukawa na maswali ya namna hiyo. Kwa nini? Mbona kila kunapokucha ni mimi tu? Mbona kila kunapokucha haya mambo yanatokea kwangu tu? Mbona mimi ninaanzisha hili ambalo fulani alianzisha na akafanikiwa, lakini mimi hakuna? Mbona mimi ninatamani kuwa mwombaji vizuri mzuri, lakini najitahidi, naomba tu kwa muda, baadaye naishiwa, nachoka, hatimaye kiu ya kuomba inaisha kabisa. Kumbe hatua yako ya maombi imeshikwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usije ukaona mambo hayaendi ukadhani ni kawaida tu. Kwenye Mungu wa roho kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanasema mbuzi hula kwa urefu wa nini? Wa kamba yake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu umewekewa mpaka hatua zako kwamba hatavuka. Umechora mstari kwamba atajitahidi, atajitutumua, lakini mstari huu hatavuka. Hatua zimezuiliwa. Umeweka ukuta kwenye Mungu wa roho. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mbuzi aliyefungwa, hata kama mbele yake umbali wa ile kamba kuna nyasi nzuri, atabaki anaziangalia tu zile pale. Anapojitahidi kwamba aende ajivute, kamba inamwambia hapana, hatua haiendi. Bwana Yesu atusaidie. Hapa hakuna kuvuka, mpaka wako hata kwenda zunguka. Zile nyasi atakula zitaisha. Atatengeneza mduara kulingana na pale anapokomea, lakini zile nyasi zilizoko mbele yake atakuwa anaziona. Hata kama mtu asipotoa kwenye ile kamba, atafia hapo hapo na nyasi mbele yake zipo. Bwana Yesu atusaidie. Ndivyo ilivyo. Mtu unaweza ukaona asiona baraka, unaona, unaanza, Mungu anakufunulia jambo la kufanya na anakuonyesha kwamba ukienda nalo sawasawa hili jambo kuna nini kitatokea. Unaona matokeo mbele yake, unaona baraka mbele yake, unaona kuinuliwa mbele yake, unaona mafanikio mbele yake, lakini ghafla unashangaa yale unayoyaona ni kweli unayaona, lakini hauyafikii. Kila kunapokucha hauyafikii, kila kunapokucha hauyafikii. Kumbe kwenye mambo ya roho kuna mstari umechorwa kwamba hatua zake hazitavuka mahali hapo. Leo tunakiondoa kizuizi kwa jina la Yesu. Uvuke uziendee baraka za Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwenye ajira umeweka alama, leo alama inaondoka kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye uchumi umewekewa vizuizi, kwa jina la Yesu mchana wa leo kila vizuizi viondoke, uanze kutembea kwenye baraka za Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu sijui ananielewa hapa. Inawezekana hujaelewa hiki ninachokiongea. Bwana Yesu asifiwe. Hujaelewa ninachokiongea. Unaweza kuwa unaona hivyo, unaona matokeo, na inawezekana saa nyingine umeridhika. Unaona ni hali ya kawaida, lakini kwenye mambo ya roho sio kawaida. Maadui wanafurahi kwa vile umeridhika na hiyo hali. Maadui wanafurahi kwa sababu umezoea hiyo hali. Nao wanajivuna, wanasema atakoma hapa, atatoka. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wanakuletea na washauri watabishaji, wanakuambia hii ni kawaida ya dunia. Bwana Yesu atusaidie. Tena wanakupatia na maandiko ya kukufariji. Wanakuambia kabisa kwamba jaribu alipopata halikuwapata ninyi tu, isipokuwa ni kawaida ya ulimwengu. Alafu wanakutia tu moyo kwamba na Bwana atafanya na mlango wa kutokea. Leo nataka Bwana afanye mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Isibaki faraja tu, na iwe hivyo kwako utoke. Leo hatua zako zianze kutembea katika jina.
Na utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mchana wa leo nuru ya Bwana ikuangazie sasa. Usitembee gizani tena. Hatua zako zitembee katika nuru. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Zaburi ya 140 ule mstari wa 3 hadi wa 10. Kuna maneno ya muhimu sana hapo. Kitabu kile cha Zaburi ya 140 mstari wa 3 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira ili chini ya midomo yao. Ee Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu jeuri, waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Naomba turudie wote mstari huu. Ee Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu jeuri, na mtu wa jeuri, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Mstari wa 5, wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Nimemwambia Bwana, ndiwe Mungu wangu. Ee Bwana, uisikie sauti ya dua zangu. Ee Bwana, uisikie sauti ya dua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari ule wa 9, nao wainuapo vichwa watu wanaonizunguka, madhara ya midomo yao yawafunike, makaa ya moto yawaangukie, watupwe motoni na katika mashimo wasipate kusimama tena. Haleluya, haleluya. Hao waliosimama kwa ajili ya kuweza kuzipotosha hatua zako, hao waliosimama wamepanga, wanaweza kuzisimamisha hatua zako, leo Bwana apigane nao katika jina la Yesu. Leo Bwana ashindane nao katika jina la Yesu. Yale waliyokusudia kwa ajili yako yawapate wao katika jina la Yesu. Wanaofanya vikao usiku wa manane kwa ajili yako, wakipanga mabaya kwa ajili ya kusimamisha hatua zako, Bwana ageuze huo mtego wapate wao katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wameweka tanzi, wameweka mitego kwamba atakapokanyaga tunase hatua zake. Nami ninasema hizo tanzi ziwanase wao katika jina la Yesu. Sio ni tanzi za magonjwa ziwanase wao katika jina la Yesu. Sio ni tanzi za mafarakano ziwanase wao katika jina la Yesu. Sio ni tanzi za umaskini ziwanase wao katika jina la Yesu. Bwana anyooshe mapito yako, Bwana aziimarishe hatua zako, uanze kutembea, uanze kuona Bwana akikubariki, uanze kuona Bwana akikuinua, uanze kuona Bwana akikustawisha, uanze kuona afya yako ikichanua, uanze kuona yale ambayo yakusudia yatokee yanayopata wao katika jina la Yesu. Haleluya! Iwe hivyo kwako leo mchana wa leo katika jina la Yesu. Bwana akutendee na usione baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua mtu unapokuwa umekamata hatua zako, unaweza ukaona wewe maisha yako hayaendi, lakini nyuma yako kuna watu wanateseka. Kama ungepiga hatua wangeziona baraka nao wangebarikiwa, lakini kwa kuwa wewe ndiye kiongozi kwenye familia yako, wewe ndiye kiongozi kwenye ukoo wako, Bwana amekupatia agano, nao wamejua hili ndilo lango, wamekamata hatua zako. Wako watu wanateseka nyuma, wanasema haya maisha mbona yamekuwa magumu, haya maisha mbona yako hivi? Kumbe kuna kiongozi amezuiliwa, hawezi kuongoza msafara sawasawa, umeshikiliwa. Leo ninataka uachiliwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaangalia shetani aliposimama kwa ajili ya kuzuia hatua za Ayubu. Ameona Ayubu anapiga hatua kila kunapokucha, Bwana anambariki, Bwana anamuinua, Bwana anamstawisha. Shetani akaangalia, nitafanyaje nizuie hiki kinachotokea kwa Ayubu? Akaenda akamchongea kwa Bwana. Akaenda kumchongea kwa Bwana. Bwana akamwambia, Ayubu namwamini, nenda kafanye unachokitaka. Bwana Yesu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona matokeo mabaya. Ikiwa unataka uendelee mbele, uone ya mbele, lakini umesimamishwa, unaona mambo ambayo yamepitwa na wakati, unaona magonjwa, unaona uharibifu, unaona kukataliwa, unaona umaskini, unaona mambo hayaendi vizuri. Kwa sababu gani? Umesimama mahali hapo. Kuna mambo yatakayo endelee mbele ukutane nayo, sio haya. Sasa Ayubu amesimama mahali pale, anakutana na mambo ambayo ni ya kutisha, magonjwa, watoto wake wameisha, mali zake zimeisha, yuko mahali pale, ndipo anaanza kumkumbusha Bwana. Haleluya! Anaanza kumwambia Bwana, nikizikumbuka zile siku, miezi yangu ya nyuma, nilivyokuwa ninachanua, nilivyokuwa naendelea mbele, kuna watu walifarijika kwa ajili yangu, kuna watu walibarikiwa kwa ajili yangu, kuna watu waliniheshimu. Ngoja nikwambie, hatua zako zikiendelea, kuna wakati utaanza kupanda utukufu wako. Kuna watu wanakudharau leo, hatua zako zikianza kutembea, wataanza kukupigia saluti. Haleluya! Hebu sikiliza Ayubu anavyosema. Angalia kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 29 na ule mstari wa 6 hadi wa 15. Ayubu anajieleza mbele za Bwana, anaeleza, anasema, Bwana, angalia hii hali nilivyokuwa hivi, nilikuwa moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe andika, wewe unayeandika, andika hiyo sura yote, hiyo sura yote ya Ayubu kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Utaangalia hapo, lakini tutaanzia mstari ule wa 5, mstari ule wa 6 hadi wa 15. Mengine utasoma mwenyewe, yote hayo ni mambo mazuri yako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu 29 nitaanzia mstari ule wa 6. Anasema hivi: wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponinamia mito ya mafuta, liliponimiminia mito ya mafuta. Sikiliza vizuri hapo, anatumia wakati uliofanyaje, uliopita. Anasema wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi. Maana yake hatua zake zilikuwa zimelainishwa, anapiga hatua vizuri, zinaenda, anafanya mambo yanatokea, anafanya mipango inakamilika, anakusudia Bwana analithibitisha. Kwa hiyo hatua zake zilikuwa zinaoshwa, tena si kwa maji, kwa siagi, kwa mafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aha, anasema wakati nilipotoka kwenda mjini, hata langoni nilipokitengeza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona kakijana tu kadogo kamemiliki mpunga mzuri, kanafika kwa wazee wanakasalimia, shikamoo mzee. Hujawahi kuona hatua zake zinatembea, heshima inakafuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Ayubu na yeye anasema ndivyo ilivyokuwa kipindi hatua zake zinasafishwa kwa mafuta, zinaoshwa kwa mafuta, anatembea, anapiga hatua. Wao vijana wakimuona wanamuogopa, wanajificha. Wazee wakiona amefika kwenye maeneo yale wanajitokeza kumlaki, heshima inamfuata. Ndivyo ilivyo, hatua zako zikianza kutembea, heshima itaanza kukufuata. Haleluya. Hatua zako zikianza kwenda mbele, kuziendea baraka ambazo zikusudia, watu wataanza kusema hakika huyu ndiye tulikuwa tunamngojea, hakika huyu tunatamani awe pamoja na sisi, hakika tumpate wapi mtu kama huyu? Heshima na sifa zitakufuata. Hicho ndio kilichotokea kwa Ayubu wakati ule. Bwana Yesu atusaidie. Aha. Anaendelea kusema mstari wa 9, wakuu wakanyamaza wasinene na kuweka mikono yao vinywani mwao, sauti yao masheki ilinyamaa. Aha. Na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Hakuna mtu mpendwa, ukianza kupiga hatua, kuna watu ambao mwanzoni kabla hatua zako hazijaanza kutembea watasema huyu kitu gani, au huyu hafai, au huyu hana sifa, au huyu hamna. Lakini ukishaanza kutembea wataanza kunyamaza mmoja baada ya mwingine. Hatimaye wakinyamaza katika ukimya huo, sauti itakayoinuka wataanza kusema hakika amebarikiwa huyu, hakika amekumbukwa huyu, hakika ameinuliwa huyu, hakika huyu ndiye msomi, hakika huyu ndiye tunayemhitaji atuongoze. Haleluya! Hatua zikiachiliwa, utaanza kumwona Bwana anatembea na wewe. Bwana kuna mahali anatamani ufike, Yesu kuna mahali anahitaji akufikishe. Kwa hiyo kubali hatua zako zianze kwenda. Kama unaona mahali umesimama, Zako zikianza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa na kulaani mwanzo wataanza kutoa maneno ya kubariki. Haleluya. Na jicho liliponiona likanishuhudia, kwa sababu naliwaokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika. Adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Maana ya haya maneno inapatikana kwenye mstari wa ngapi? Wa 6. Maana ya haya anayoyaeleza iko kwenye mstari wa ngapi? Wa 6. Anasema wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wakati hatua zake kwa zikipiga hatua kwenda mbele, haya mambo yote yalimtokea, haya mambo yote yalimfuata. Alikuwa ni jicho la kipofu. Aha, alikuwa ni mtetezi wa yatima, alikuwa ni jawabu la watu wenye shida. Kwa sababu gani? Hatua zake zinaenda mbele na Bwana anaachilia, anakuwa ni lango la kuwasaidia watu. Haleluya! Ndio maana nimetangulia kusema kwamba kuna watu wanapitia changamoto kwa ajili yako na wewe haujui kwa sababu gani hatua zako zimesimamishwa, haujafika mahali ambapo Bwana anahitaji ufike. Haleluya! Ukifika utakuwa jicho lao, ukifika utakuwa jawabu lao, ukifika mahali ambapo Bwana anahitaji utembee ufike, utakuwa ni furaha yao. Anasema kipindi hatua zake zinaoshwa na siagi, alikuwa ni kicheko cha wajane. Haleluya! Kipindi hatua zake zinaoshwa na siagi, alikuwa ni jicho la kipofu. Haleluya! Kipindi hatua zake zinaoshwa na mafuta ya siagi, alikuwa ni majibu ya watu wenye maswali. Haleluya! Kipindi hatua zake zinaoshwa na siagi, alikuwa analeta tumaini kwa mtu anaenda kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo ikitokea kwako ukianza kutembea. Leo kuna watu hawakupigii simu kwa sababu wanajua vile ulivyo kwamba hawezi kutusaidia hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hawakupigii simu kwa sababu wanajua hauna cha kuambia cha kuwatoa kwenye tatizo walilo nao. Kwa sababu gani? Wanaona saa nyingine mnafanana, wanaona saa nyingine hakuna chochote ambacho unawazidi. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana kuondoe hapo ulipo, Bwana kupiga hatua uende, ili Bwana akufikishe uweze kuziona baraka za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie. Wewe unajua vizuri maisha yako. Usije ukaridhika na hali hiyo. Usije ukaridhika na kuharibikiwa kunakotokea. Saa nyingine kuna kunatokea mara kwa mara unaona ni hali ya kawaida. Hebu chunguza hatua hiyo, ni hatua. Mwambie Bwana, nataka nianze kupiga hatua kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki mtu abaki mahali hapo. Ukiangalia na Mungu linasema inatakiwa sisi tupige hatua, na sio kupiga hatua tu kwa kutembea mpaka ifike hatua tuanze kuchapa nini? Mbio. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema mchungaji anasema nini? Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya kwanza. Mithali sura ya kwanza mstari wa 4. Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Kama nitakuwa nimeandika vizuri, acha nifike. Angalia Mithali sura ya 4. Ni sura ya 4, ngoja niangalie hapa. Haleluya. Hapo kwenye Mithali kuna neno moja kwa juu yake kuna maana ninayoitafuta. Kuna neno moja hapo chini inasema mkamate hisia. Mstari wa 12. Mstari wa 12 inasema hivi: uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudie wote maneno haya, ni matamu kabisa. Anasema uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Natamani iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani sibaki.
Sifa sana. Napenda kumaliza, nataka tuombe. Kama kuna mtu umeshikiliwa, hatua zako ziachiliwe leo katika jina la Yesu. Hebu tuangalie kitabu kile cha Samueli. Angalia Samueli sura ile ya Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 36 hadi 41. Samueli sura ile Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 22, Samueli wa pili 22 na ule mstari wa 36 hadi wa 41. Neno la Mungu linasema, nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyiza nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nimewafuatia adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Nami nimewakomesha na kuwapigapiga wasiwe na kusimama, wasiweze kusimama, na wameanguka chini ya miguu yangu. Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita, umenitiisha chini yangu walioniondokea, na adui zangu umewafanya wanipe visogo, ili niwakatilie mbali wanaonichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana azifanyizie nafasi hatua zako katika jina la Yesu. Anasema mstari wa 37, umezifanyiza nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Natamani miguu yako isiteleze kwenye baraka za Bwana. Natamani miguu yako isiteleze kwenye maendeleo ambayo unakusudia kuyafikia. Natamani mchana wa leo wale walioweka utelezi mbele yako, Bwana ashughulike nao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioinuka kwa ajili ya kukatia tamaa, walioinuka kwa ajili ya kuvunja moyo, walioinuka wameweka tanzi, walioinuka mbele yako wakiwa na mpango wa kuzuia hatua zako, leo wapigwe, waanguke chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Hicho ndicho Daudi anachojisifia mbele za Bwana. Anasema Bwana ndiye ngao yangu, Bwana ndiye ngome yangu, amenifunga mshipi kwenye nguvu, amezipatia nafasi hatua zangu. Na mimi nataka iwe kwako hivyo, uanze kuyasema haya maneno kwa ujasiri na sio kwa imani tu, uanze kuyaona yakitokea katika maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Usibaki vile ulivyo, uanze kuona maadui zako akipigwa na kuanguka. Wakija wakisema tulikuwa tunakusema vibaya, lakini sasa tumeona yale tulikuwa tunakusema hayakuwa sawa. Haleluya! Watakuja watasema sisi ndio tulikuwa tunaharibu kwenye ndoa yako, lakini sasa tumenyosha mikono, Bwana amekubariki. Sisi ndio tuliotokea kwenye ajira yako ili ufukuzwe kazi, lakini Bwana ametushughulikia. Sisi leo hatuna kazi, wameinuliwa. Haleluya! Wajitokeze maadui zako wakiwa na majeraha, wamepigwa kwa sababu walisimama kupigana na wewe, na Bwana akawa adui wa maadui zako katika jina la Yesu. Iwe hivyo leo kwako katika jina la Yesu. Hebu pokea baraka hizi ninazozisema kwa jina la Yesu. Bwana aziimarishe hatua zako kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye ajira yako, kwenye mipango yako, kwenye malengo yako, kwenye maono uliyo nayo. Bwana azipe nafasi hatua zako, maadui wapigwe, wanaoweka utelezi. Oh, Bwana akuimarishie hatua zako, upite sawa sawa. Haleluya! Na Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Unayajua vizuri maisha yako, narudia tena, nimekwambia usikubali. Aliyeahidi kukutetea ni mwaminifu. Ni kweli unajitahidi kumtafuta Mungu, lakini unaona matokeo hayako kama vile juhudi yako uliyo nayo mbele za Bwana. Yamkini kuna kitu kimesimama kwenye ulimwengu wa roho, umefungwa, umezuiliwa hatua zako usiende mbele, zimewekwa kuta, umechorwa mistari kwenye ulimwengu wa roho. Tusaidie mchana wa leo Bwana, kutoe hatua zako ziachiliwe, hatua zako Bwana ziimarishe tena, hatua zako Bwana zitengeneze tena. Kwa nataka kuendelea hapo Jumatano nitaendelea, nitaanza kufundisha vizuizi vinavyosimama kama kuzuia hatua za mtu. Vizuizi vipo, zipo sababu ambazo maadui zako wanaweza kuzitumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitafundisha na nitakuwa nafanya maombezi kwa watu hao kuanzia Jumatano.
Kubaliana tu na hali ya namna hiyo. Imefikia sehemu hadi za Bwana umezisoma kwenye maandiko, unaziona kwamba hizi labda ni kwa ajili ya wale, ni kwa ajili ya hao waliobarikiwa ambao Bwana aliwatendea, lakini haya maneno Mungu aliyatunza kwa ajili yako. Haya maandiko matakatifu, Mungu ni yule jana, leo, hata milele habadiliki, aliyewainua kina Daudi, aliyeweza kuziamsha tena hatua za Ayubu akaendelea mbele kwa awamu nyingine. Huyo ndiye Bwana tunayemnena habari zake mahali hapa, huyo ndiye tunayehubiri habari zake mahali hapa. Yeye habadiliki, anatenda na zaidi ya kutenda, anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya hayo yaombayo au yawazayo. Ni mwaminifu huyu Yesu, anaweza kutenda jambo jipya. Yeye yasiyowezekana kwa wanadamu, yeye kwake anawezekana. Kwa hiyo yamkini kuna mahali umesimama, ndio maana amelituma neno lake mchana wa leo. Ameona hatua zako Tuombe. Pita mbele, tulitie jina la Bwana. Hao walioshikilia hatua zako waachilie. Hao jina la Yesu likusaidie. Unaohitaji mkono wa Bwana ukusaidie. Oh, Mungu wetu yuko mahali hapa, ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu akutendee. Mungu wetu ni mwaminifu akutendee. Ayadhihirishe matendo makuu ya maisha yako. Audhihirishe uweza, akusaidie. Akusaidie mchana wa leo. Akusaidie mchana wa leo. Hizo hatua zako ziachiliwe. Kama ni mizimu ikuachie. Kama ni wachawi wakuachie. Kama ni laana zikuachie. Kama ni nguvu za kuzimu zikuachie. Wakuu wa anga wakuachie. Bwana azifungue hatua zako zianze kwenda. Aziimarishe hatua zako katika jina la Yesu. Wewe uliyepita mbele, inua mikono yako juu. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Unayajua vizuri maisha yangu. Unajua vipindi na nyakati ninazopitia. Nilikuwa nikiwaza, ni kwa nini hali hii? Ni kwa nini tatizo hili? Mbona yananipata tu mimi? Kumbe nimegundua leo. Kumbe nimegundua leo kwamba nimeshikiliwa. Hatua zangu zimezuiliwa. Siwezi kwenda tena. Nawe kwa kuwa ni mwaminifu, umelituma neno lako ili uweze kunitoa katika kifungo hicho. Nami nanyenyekea kwako. Wewe ndiye unayeshughulika na mambo yangu. Nawe umesema nikutwike fedheha zangu. Nami nimekuja mbele zako. Nahitaji ufungue hatua zangu. Uimarishe hatua zangu. Ondoa utelezi, tanzi, kamba zilizofunga hatua zangu katika jina la Yesu. Hizo kuta zilizosimama mbele yangu kama Yeriko ilivyozuia ili wana wa Israeli wasipite, nayo imesimama leo katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninaiangusha. Kwa jina la Yesu ninaiangusha, kama vile jina lako lilivyoiangusha Yeriko. Nami leo kwa jina lako Yesu ninaiangusha hiyo ngome iliyo na mfano Yeriko ambayo inazuia nisipige hatua kwenda mbele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe ngome, ninakuamuru anguka. Ewe tanzi, ninakuamuru katika, ewe adui uliyeshikilia adui zangu, ninatamka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba namna hiyo. Mimi naweka mkono juu yako, endelea kuomba. Endelea kuomba. Nikikufikia napoweka mkono na nyamaza, ila kabla sijakufikia endelea kuomba katika jina la Yesu. Baba, naweka mkono juu ya baba huyu, kila tanzi iliyoshikilia hatua zake, hatua za kifamilia, hatua za uchumi, hatua za afya, kwa jina la Yesu ninaamuru kuachia, ninaamuru kuachia, ninaamuru kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila tanzi iliyosimama kwa ajili ya kuzuia hatua zake, mistari iliyochorwa mbele yake ikaachilie maisha yake, ikaachilie ukuaji wa familia yake, ikaachilie uzao wake, ikaachilie makusudi na mipango na maono aliyonayo kwenye familia yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu wa uwezo, naweka mkono juu ya binti huyu, kila chochote kilichosimama kwenye Mungu wa roho dhidi yake, kila chochote kilichosimama Achia, toka, achia kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Ninapofika kwako, napoweka mkono, nyamaza, utulie, nikuombee. Lakini kabla sijafika, endelea kuomba, endelea kulitia jina la Bwana, tazama, endelea kulishtaki hiyo hali unayoiona, endelea kulishtaki kwa Bwana katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mama huyu, kila chochote kisimama kama kizuizi, kila chochote kisimama kama kizuizi kwenye Mungu wa roho, kimeshikilia hatua zake, hatua za ukuaji wa kiroho, hatua za ukuaji wa kiuchumi, hatua za ukuaji katika mipango, kwa jina la Yesu inaharibu, inaharibu, inaharibu kila malango, kila malango, kila ngome, kila ngome, kila vizuizi, kila tanzi, kila mitego, kwa jina la Yesu achia. Adui uliyeshikilia kwa Mungu wa roho, malango ya mizimu, malango ya kichawi, malango ya kiganga, ngome za giza, achia kwa jina la Yesu. Na achilia moto wewe uliyeshikilia, inakulipua, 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 achia, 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 achia. Anza kutembea katika baraka zake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mama huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote, kila chochote kimesimama kama kizuizi, kila chochote kimesimama kufunga hatua zake kwenye maisha yake, kwenye ndoa yake, kwenye uzao wake, kwenye mipango ya maisha yake, kwa jina la Yesu ninasema achia. We marango, we marango ya historia, marango ya historia za ukoo, wewe uliyesimama hautakaa, hautakaa, hautakaa. Nasema achilia, huu ni barikiwa, hautakaa. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Wale kula kiapo kwamba atabarikiwa, kwamba atabarikiwa, hatainuliwa kiroho, kiuchumi, kimaisha, kwa jina la Yesu inatengwa kiapo chako, inatengwa kiapo chako. Damu ya Yesu imhesabia haki, aanze kutembea na kupiga hatua katika jina la Kilichokula kiapo, kilichokula kiapo kwamba hatatembea, hatastawi kiroho, hatakuwa kiroho, hatakuwa na amani, hatafanikiwa, hatafikia malengo. Kwa jina la Yesu nasema achia wewe malango, wewe ngome, wewe tanzi, kwa jina la Yesu achia. Wewe shikilia miguu yake, wewe shikilia hatua za miguu yake, toka, achia ngome za mizimu, ngome za mizimu, ngome za mizimu, laana za ukoo, historia za ukoo, historia za ukoo, hautakaa. Damu ya Yesu ni moto. Namna hiyo, kama uko kwenye Mungu wa roho umeshikilia, toka, achia, hautakaa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea inaharibu malango ya mizimu yote, laana na historia kwenye uzao, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Astawi katika hatua zake, astawi kiroho, astawi kihuduma, astawi kiokovu, astawi kwenye ndoa yake. Baraka za Bwana ziachie katika hatua zake, katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya binti huyu kwa damu ya Yesu. Baba, hatua zake ziliposhikiliwa, hatua za kiuchumi, hatua za kibiashara, hatua za maisha yake, hatua za binti wake, pale ambapo adui ameshikilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, adui ameshikilia hatua zake katika huduma, kwa jina la Yesu ninasema achilia, ninasema achilia, ninasema achilia. Damu ya Yesu inanena mema juu yake, ninasema achilia, hautakaa, hautakaa, hautakaa. Achia malango ya kuzimu, historia za ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Tumetamkiwa kuwa vichwa, tumetamkiwa kuwa wa kwanza, nami ninatamka kwa jina la Yesu, wale walioapa kwenye Mungu wa roho kwamba atakuwa wa mwisho, hatakuwa wa kwanza, hata kwamba atakuwa mkia wala sio kichwa. Leo natengua, leo natengua matamko hayo kwa jina la Yesu. Bwana aziimarishe hatua zako leo. Bwana aziimarishe hatua zako leo. Huo utelezi uliojiinua kwenye hatua zako utoeke katika jina la Yesu, utoeke katika jina la Yesu, utoeke katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana iangazie hatua zako katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mama huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninao mema. Ninasema hatua za mama huyu ziachiliwe. Wewe uliyeshikilia hatua zake kimaendeleo, kiroho, kiuchumi, kifamilia, kwa watoto wake, kwa jina la Yesu achia, achia hatua zake, achia hatua zake, achia hatua zake. Pingu zilizofunga ninazikata, minyororo ninaikata, kamba ninazikata, mikono iliyoshikilia kwenye Mungu wa roho ninaiamuru, achia katika jina la Yesu. Mikono ya wachawi, mikono ya mapepo na majini, mikono ya mizimu, kwa jina la Yesu achia hatua zako ziimarishwe na Bwana leo. Uanze kutembea katika baraka, kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye maisha ya kiroho na ya kifamilia. Kwa damu ya Yesu upokee hatua mpya katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema. Jina la Yesu ni uwezo. Ninatamka hatua za binti huyu, ninatamka hatua za binti huyu aliposhikiliwa kwa namna yote ile, aliposhikiliwa kwa namna yote ile kwenye mambo ya roho, kwa jina la Yesu hautakaa. Achilia hatua za binti huyu, Shikilia hatua za mtu huyu. Wewe uliyeshikilia hatua za mtu huyu, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto. We malango, we malango, unasababisha uchungu kwenye maisha yake, unafuatilia, umeweka alama kwamba atavuka, hatakuwa na amani, hatakuwa na furaha. Moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako. Damu ya Yesu ni moto, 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 katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, chomoka, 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 mwanani moto. Wewe umeshikilia, umekula kiapo, pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamka achia, achia, achia hatua zake, achia hatua zake, achia hatua zake, achia hatua zake. Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naweka mkono juu ya binti huyu. Kila hatua iliyoshikilia hatua zake, kila ngome iliyosimama juu ya hatua zake, chochote kilichosimama kwenye mambo ya roho kimeweka alama kwamba hatafanikiwa, hatachomoza. Leo kwa jina la Yesu ninatangaza hukumu. Wewe uliyekula kiapo, natangaza hukumu. Wewe malango ya mizimu unaifuatilia, wewe unaifuatilia, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia hatua za binti huyu, achia hatua za binti huyu, achia hatua za binti huyu. Hautakaa ndani ni moto, hautakaa ndani ni moto, hautakaa ndani ni moto. Damu ya Yesu imefungua hatua zako, uanze kutembea. Bwana imarishe, Bwana imarishe nyota yako, maisha yako yang'ae leo, yang'ae leo, hatua zako ziende kuonekana kwenye masomo, hatua zako kwenye masomo, hatua zako kwenye maisha, hatua zako kwenye wokovu, kwenye huduma na kiroho, hatua zako ziimarishwe na Bwana katika jina la Yesu. Bwana ziimarishe hatua zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mtoto huyu. Naweka mkono juu ya mtoto huyu. Baba, kwa imani nimekuja mbele zako. Baba, anayo hatua ya maisha yake katika utoto huu, anayo hatua katika ukuaji, anayo hatua katika maisha, anayo hatua katika afya. Baba, naweka mkono juu yake. Chochote kilichosimama juu ya maisha ya mtoto huyu, kilichofunga hatua zake, katika jina la Yesu, kiachilie, kiachilie, kiachilie katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iponye maisha ya mtoto huyu, hatua zake za ukuaji na maisha na historia zake mbele. Bwana akamstawishe katika jina la Yesu. Baba, imarisha hatua za mtoto huyu. Amekuja mbele zako, anazo hatua katika utoto. Baba, ukamtetee kama wewe Yesu kumpuuza. Ulisema acheni watoto wadogo waje kwangu. Baba, nami namsogeza mtoto huyu. Baba, ukaimarisha hatua zake, mateso na maonevu, nguvu za giza, hatua zake zikaachiliwe kiafya. Baba, hata wakati wa utoto huu, hata ujana utu uzima, hatua zake zikaimarishwe na Bwana. Ukatembee naye na kukata kila pingu iliyosimama kuzuia historia za ukoo, laana za ukoo zikamwepuke. Baba, kwa kuwa Mungu wa uzima alibarikiwa, ukambariki mtoto huyu katika jina la Yesu. Amen. Simama pale ulipo mwana wa Mungu. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umelituma mchana wa leo kwa ajili ya wanao. Yupo mtu mmoja ambaye Bwana umemfungua. Yupo mtu mmoja ambaye Bwana umemweka huru, hatua zake zilikuwa zimeshikiliwa. Baba, mkono wako wa uweza ukamtetee sasa mama huyu, baba huyu ambaye Bwana amesema naye, lakini pia Bwana akaendelea kuzichunguza hatua zake, akaendelea kuzichunguza njia zake. Mahali alipogota na kusimama, Bwana akaachiliwe leo. Mkono wako wa uweza Bwana ukamtetee mwanao kama ulivyolituma neno hili juu ya kanisa lako, likaleta uzima. Aliyekuwa ameshikiliwa kwenye uchumi akaachiliwe leo. Aliyekuwa ameshikiliwa kindoa akaachiliwe leo. Aliyekuwa ameshikiliwa kimaisha ya kiroho akaachiliwe leo, kama vile neno lako umelituma. Nawe Bwana sema hatakurudia bure, bali itatimiza kusudi ulilotuma. Baba, naomba wanao hawa Baba, neno hili likatimiza kusudi la kuleta ushindi, la kuleta amani na baraka katika maisha yao. Ukawabariki na kuwainua na kuwazidishia neema na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuja kuwaletea matangazo. Tangazo la kwanza, tutambua uwepo wa wageni.
Ulikuwa unasikiliza kipindi cha Saa ya Neema kilicholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo katika maeneo ya Ilogi karibu kabisa na mji wa Kakola ndani ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Nina hakika ya kwamba utakuwa umebarikiwa kupitia hii YouTube channel, yani PBTV, inayomilikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata, lakini pia anapatikana katika ukurasa wa Facebook kama Pastor Philip Bwire na njia ya WhatsApp mawasiliano ni 0758 161 958. Nina hakika kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa zaidi. Hii ni Saa ya Neema kwa watu wote. Neema imefunuliwa na uipokee.
Wengi walitamani kuwa kama wewe.
Amen.